Ukraine bado inadumisha kusitisha mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wa kuitwa Andrei Sybiha alithibitisha hayo katika mahojiano aliyofanya na Pravda ya Ulaya, ambapo miaka 2 nyuma iliyopita kiongozi wa Ukraine wa kuitwa Volodymyr Zelenskyy alitia saini amri ya kupiga marufuku serikali yake kufanya mazungumzo yoyote na Moscow. Alipoulizwa ikiwa Urusi inapaswa kuhusika katika mazungumzo ya amani yanayoweza kutokea hivi karibuni, Sybiha alisema ya kuwa kwa sasa utaratibu kama huo haujazingatiwa kabisa nchini humo Ukraine. Lakini alisema ya kwamba bado wanasubiri mawasiliano rasmi na Marekani ambapo watajadili hatua zaidi. Sybiha alichukua wadhifa huo kama mwanadiplomasia mkuu wa Kiev mwezi Septemba kufuatia kujiuzulu kwa mtangulizi wake wa kuitwa Dmitry Kuleba ambaye alijiuzulu kutokana na kuondolewa kwa maafisa wakuu wa Ukraine na kuchukua nafasi katika kituo cha utafiti chenye makao yake makuu huko Harvard. Katika mahojiano hayo, Sybiha alidai ya kuwa mbinu ya rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ya amani kupitia nguvu inalingana na ile inayoitwa mfumo wa amani ya Zelenskyy ambayo inatabiriwa kwa Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka kwa maeneo yote yanayodaiwa na Ukraine, kulipa fidia na kuwatishia yenyewe kwa mahakama ya uhalifu wa kivita, ambapo Moscow yenyewe pia imetupilia mbali mpango huo na kuuita uliotengwa na ukweli. Urusi imesema mara kwa mara iko tayari kwa mazungumzo kuhusu Ukraine ili mradi tu watazingatia eneo la uhalisia wa ardhini, ambako pia mtazamo huo umeungwa mkono hivi karibuni na Rais wa Faransa Bwana Emmanuel Macron. Pia kiongozi wa Ukraine hata hivyo hivi karibuni amebadilisha hotuba yake kutoka kwa kusisitiza ushindi na kudai amani ya haki inayotokana na dhamana ya usalama kutoka Magharibi, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO, huku akiacha hadhi ya mikoa mipya ya Urusi bila kutambuliwa. Wiki iliyopita pia Zelenskyy alionyesha nia ya kupata makubaliano ya amani na Urusi ndani ya mwaka huu, akisisitiza haja ya dhamana kali ya usalama kutoka kwa wafuasi wake wa Magharibi, ambako pia Trump alidai mara kwa mara alipokuwa kwenye kampeni mwaka uliopita ya kwamba anaweza kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine kwa muda wa saa 24, lakini hata hivyo rais huyo mteule hivi majuzi alisema ya kwamba huenda ikachukua hadi miezi 6 baada ya kuingia madarakani kuwezesha makubaliano kati ya Urusi na Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alisema Jumanne wiki hii ya kwamba Moscow pia iko tayari kujadili dhamana ya usalama kwa Ukraine ndani ya mfumo mpana wa Eurasia ili kushughulikia masuala makubwa ya kijiografia. Inakumbukwa pia rais wa Urusi alikariri mwezi uliopita kwamba Moscow iko tayari kwa mazungumzo na Kiev bila masharti yoyote isipokuwa yale yaliyokubaliwa mjini Istanbul katika mwaka 2022 ambayo yalihusisha Ukraine kukubaliana na hali ya kutoegemea upande wowote na vikwazo vya kutumwa kwa silaha za kigeni nchini humo Ukraine.